Somo la Injili lilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya 30 hadi ya 34. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu wakampa habari za mambo yote waliofanya na mambo yote yaliyofundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faraga, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faraga mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi tarehe 7 Februari 2026. Siku moja Shetani aliitisha kikao kikuu cha ulimwengu cha mashetani. Akatoa hotuba yake ya ufunguzi akisema, hatuwezi kuwazuia Wakristo wasiendi kanisani. Hatuwezi kuwazuia kusoma Biblia zao na kujua ukweli. Wanapopata uhusiano huo na Yesu, nguvu zetu juu yao zinavunjika. Kwa hiyo waache waende kwenye makanisa yao, waache wapate chakula chao cha jioni kilichofunikwa, lakini waibe muda wao ili wasiwe na muda wa kuendeleza uhusiano na Yesu Kristo. Hili ndilo ninalotaka mfanye, Ibilisi alisema. Wavuruge kutoka kwa kumshika Mwokozi wao na kudumisha uhusiano huo muhimu katika siku yao yote. Tutafanyaje hili? Mapepo yake yalipiga kelele. Waweke wakiwa na shughuli nyingi katika mambo yasiyo ya msingi ya maisha, na wabuni mbinu zisizohesabika za kuchukua akili zao. Alijibu, wajaribu kutumia, kutumia na kutumia. Wawe watu wa kukopa, kukopa na kuzidi kukopa. Washawishi wake waende kazini kwa saa nyingi na waume wafanye kazi siku 6 hadi 7 kwa wiki, masaa 10 hadi 12 kwa siku, ili waweze kumudu maisha yao. Wazuie wasitumie wakati pamoja na watoto wao. Washa redio au weka mziki mzito kila wanapoendesha gari. Fanyeni wawe na TV, CD, flash disk na kompyuta zao ziende kila mara nyumbani mwao, na kuhakikisha kwamba kila duka na migahawa ulimwenguni inacheza mziki usio wa kibiblia kila mara. Hii itaziba akili zao na kuvunja muungano huo na Kristo. Jaza meza zao kwa kahawa na magazeti. Piga akili zao kwa habari masaa 24 kwa siku. Vamia wakati wao wa kuendesha gari na mabango. Jaza visanduku vyao vya barua kwa barua taka, katalogi na agizo la barua, bahati nasibu na kila aina ya majarida na matangazo yanayotoa bidhaa, huduma na matumaini ya uongo bila malipo. Weka wanamitindo warembo kwenye majarida na TV ili waume zao waamini kuwa uzuri wa nje ndiyo muhimu na watakuwa wasioridhika na wake zao. Waweke wake zao wenye kuchoka sana kuwapenda waume zao usiku. Wape maumivu ya kichwa pia. Ikiwa hawatapata waume zao upendo wanaohitaji, wataanza kutafuta mahali pengine. Hiyo itagawanya familia zao kwa haraka zaidi. Wape Santa Claus ili kuwakengeusha kutoka kuwafundisha watoto wao maana halisi ya Krismasi. Wape sungura wa Pasaka ili wasizungumze juu ya ufufuo wake na nguvu juu ya dhambi na kifo. Hata katika tafrija zao waache wazidi kula na kunywa kupita kiasi. Waruhusu warudi kutoka kwenye burudani wakiwa wamechoka. Waweke wakiwa na shughuli nyingi sana, wasiweze kwenda kutafakari uumbaji wa Mungu. Wapeleke kwenye viwanja vya burudani, matukio na michezo, michezo ya kuigiza, matamasha na sinema badala yake. Waweke busy, busy na busy. Na wanapokutana kwa ajili ya ushirika wa Kikristo, washirikishe katika masengenyo na mazungumzo madogo, ili waondoke wakiwa na dhamiri zilizosumbuka. Wajaze maisha yao kwa sababu nyingi nzuri. Hawana wakati wa kutafuta nguvu kutoka kwa Yesu. Hivi karibuni watakuwa wakifanya kazi kwa nguvu zao wenyewe, wakitoa dhabihu afya zao na familia kwa manufaa ya kazi hiyo. Itafanya kazi, itafanya kazi. Ilikuwa ni mpango kabisa. Mashetani walikwenda kwa bidii kwenye migahawa yao na wakasababisha Wakristo kila mahali kuwa na shughuli nyingi na kuharakisha zaidi, wakienda hapa na pale, kuwa na wakati mchache kwa ajili ya Mungu wao na familia zao na marafiki. Kutokuwa na wakati wa kuwaambia wengine juu ya uwezo wa Yesu kunabadilisha maisha. Nadhani swali ni je, shetani amefanikiwa katika ila zake? Wewe kuwa mwamuzi. Je, neno busy inamaanisha being under Satan's yoke, yaani kuchanganyikiwa kiroho, kuwa chini ya nira ya shetani? Injili inamwonyesha Yesu katika huduma ya huruma kwa watu, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Hivyo Yesu anatimiza wajibu wake kama mchungaji mwema. Alikuwa amewaita mitume waende kupumzika, kwani kupumzika ni muhimu sana katika huduma na maisha ya mtu. Unaweza kuita mafungo, marejesho kwa lugha ya kiroho. Hayo ndiyo mapumziko, lakini ni muhimu sana. Nafsi au akili iliyochoka haiwezi kufanya kadri inavyotarajiwa. Hata hivyo, Yesu hakuchoka kufundisha umati, kwa kuwa walikuwa na njaa ya kusikia kutoka kwake, wakiwa na njaa ya kupata mafundisho ya kweli kuhusu maisha yao. Yesu alikuwa tayari kujaza pengo ya lile ambalo alilolihitaji. Sote tunahitaji mapumziko kiroho na vinginevyo. Mpendwa mwana wa Mungu, katika jamii zetu wengi wamepotea na kuishi kama kondoo wasio na mchungaji, kwa sababu sote tuko busy sana. Yesu aliwaita wanafunzi wake wapate pumziko. Pumziko yaliyohitajika au mapumziko yaliyohitajika baada ya kurudi kutoka katika kazi yao ya umisionari ni pumziko ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwao ili waweze kurefresh akili na mioyo yao. Hii ndiyo aina ya mapumziko ambayo itawatia nguvu tena Na kuwafanya upya kwa ajili ya kazi iliyo mbele yao. Hii ndiyo aina ya pumziko ambayo itawapa nguvu inayohitajika ya kiroho na kuwasha moto kutoka kwa mitungi yote ya kiroho katika safari yao waliokuwa nayo. Hili ndilo pumziko linalohitajika ambamo watazungumza na Mungu na kutafuta mwongozo wake kwa ajili ya njia ya kusonga mbele katika maisha yao na kupata nguvu zaidi. Ndugu yangu, sisi pia tunahitaji pumziko la aina hii. Tunadanganywa na kujishughulisha na mambo mengi na kelele za ulimwengu huu. Ni wakati tu tunapotulia na kustarehe katika Bwana kwamba tutagundua utu wetu wa kweli. Zaburi ya 46 aya 10 inasema, nyamazeni na kujua kuwa mimi ni Mungu. Mimi natukuka katika mataifa yote, mimi natukuzwa ulimwenguni kote. Kila mtu anahitaji kupumzika kwa wakati mmoja au mwingine kulingana na hali ya maisha yake. Walakini ulimwengu wetu na uchumi wa leo umefanya pepo mapumziko kama hayo. Maisha yetu yamejaa shughuli nyingi kila wakati. Neno masaa 24 kwa siku 7 limekuwa staili ya kawaida kuonyesha jinsi sisi na taasisi tumekuwa na shughuli nyingi zaidi. Hatuna muda tena wa maombi, mikusanyiko ya familia, ibada kanisani kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya vijana wetu na kadhalika. Hivyo familia nyingi zimeteseka na hata ule upendo wa kuwa pamoja umepungua, na uzazi kama huduma. Ndugu yangu, hebu tuonyeshe huruma, utunzaji na kujali kwa Yesu kama mchungaji mwema kwa wale waliokabidhiwa uangalizi wetu, na tujitahidi sana tutafute raha katika Bwana ili tupate nguvu na mwongozo unaohitajika kwa jinsi ya kuishi maisha yetu, hasa katika huduma ya uzazi na huruma. Tumuombe Mungu Mwenyezi aweze kutuongoza katika yote. Mungu akubariki na uwe na siku njema na wikendi njema. Tumsifu Yesu Kristo.